Jinsi tulivyotia aibu siku ya mazishi ya kifo cha marehemu baba na jinsi mali za urithi zilivyoteketeza familia yetu. Hii ni story, tuko sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili katika hii story tulishia pale ambapo ya yule dogo ambao watatu kuzaliwa anasimulia kwamba baada ya kuona matatizo yanaendelea katika familia yao, especially kaka mdogo wao ametoka kumzika juzi, yule ambaye alizungumzia kuhusu mali ile siku ya kikao cha kwanza akafariki dunia, na baadaye ya hapo dada yao pia akapatwa na hali ile ile kama ambavyo mdogo wao ilimpelekea mpaka kupoteza maisha, jambo ambalo na yeye pia akawa amestuka na kuanza kutafuta waganga. Sawa. Sasa basi alishauriwa kwamba kuna mganga yule ambao alikuwepo Bagamoyo. Baada ya kwenda kule, yule mganga akaweza kumpa maelekezo mengi sana kwamba hilo jambo linafanywa na kaka yako pamoja na mjomba wako ndio ambao wapo kule, na sio muda mrefu hata wewe pia unatafutwa, sababu mara tulivyotoka nyumbani na kuja huku umeweza kuonekana, wenyewe wamejua kama wewe upo huku, na wewe pia unatafuta dawa zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia uko katika sehemu ya hatari sana. Kwa hiyo pale, ili kuzuia ile hatari, akaambiwa kwamba ni sharti watoe mtu mmoja katika familia yao, aidha yule dada yao ambao sasa anaugua wamtoe kama kafara ili kuzuia haya masuala yasiendelee, jambo ambalo jamaa anakuambia kukubaliana nao moja kwa moja. Na baadaye akaweza kumwambia mganga, basi mimi nataka nirudi nyumbani, baadaye hapo tutawasiliana kwamba iwe vipi. E bwana, anakuambia yule jamaa kama ambavyo aliweza kujipa ujasiri mbele ya mganga na akamwambia, bwana, ngoja kwanza niende nyumbani, nikishafika nyumbani nitajua jinsi ya kufanya, tunafanyaje hili tatizo, sababu nimepigiwa simu kule dada hali yake bado ni mbaya sana. Na kweli akawa ametoka pale akaelekea nyumbani kwao. Alipofika kwao na kweli akakuta hali ya dada yake kiukweli haijabadilika hata kidogo, ndio kwanza bado inaendelea, licha ya yule mganga ambaye alikuwa anakuja kumtibia pale nyumbani kwake, alikuwa anakuja asubuhi anamtibia na jioni pia anakuja anamtibia, lakini hamna mabadiliko yoyote. Na ikumbukwe tangia ameanza kuugua yule dada yapita kama siku 6 hivi na kuendelea, jambo ambalo hawaoni nafuu yao kabisa. Kwa hiyo pale jamaa sasa akabaki anakuwa na msongo wa mawazo na hakumshirikisha mtu yoyote, aidha mdogo wake au mtu yoyote pale kumshirikisha kuhusu ile swala yeye kwenda kwa mganga na jinsi ambavyo aliambiwa. Kwa hiyo alifikiria yale ambayo aliambiwa kuhusiana na kutoa kafara, asingeweza kumshirikisha mtu yoyote sababu naye pia akifikiriwa vibaya. Kwa hiyo akawa na msongo wa mawazo mwenyewe, akawa anajiuliza ni maamuzi gani achukue ambayo atakuwa sahihi na kuokoka katika matatizo yote ambayo yanawasibu kwa wakati ule. Jamaa nakwambia nilijipa ujasiri sana, nikasema hapo kuhusu kumtoa mtu kafara, hii hapa itakuwa sio kweli. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe nakwambia nilijipa ujasiri huo. Kitu ambacho alikifanya ile siku sasa ilivyopita, anasema siku ya pili yake yule dada yao, sawa, akaweza kupata nafuu. Sawa, aliona kabisa hali ile inabaki pale inabadilika, jambo ambalo liliwashangaza sana. Hali ikawa inabadilika ndipo inarudi katika hali yake, jambo ambalo liliwashangaza sana. Mara tu baada ya ile hali kurejea, yule jamaa akawa ameondoka pia, akaenda kwa mganga. Lakini sasa safari hii alivyoondoka, ile safari alivyoenda kule Bagamoyo kwa mganga yule, alikuwa ametumia usafiri wa basi mpaka pale Bagamoyo, kutoka Tanga mpaka Bagamoyo alivyoenda. Lakini awamu hii akawa amechukua gari ya baba yake mzazi yule marehemu yule ambaye alikuwa anatembelea, akawa amechukua ile gari akaondoka nayo. Wadogo zake ambao walikuwepo pale walimsihi sana, kaka, hivi vitu vyenyewe unavyoona sasa mambo jinsi ambavyo amebadilika, hiyo gari bora hata usibebe, kwa sababu ukiona kama unachukua gari na vitu vingine ndo mambo atazidi. Jamaa nakwambia mimi nilikuwa ni jasiri sana, nikamwambia bana, kinachoendelea kitakacho kuwepo ndo hicho hicho. Jamaa nakwambia akawa amechukua ile gari, akawasha gari akaondoka zake kuelekea Bagamoyo kwa yule mganga. Alifika kwa yule mganga akaanza kumhadithia, bana, nimefika nyumbani nimekuta hali vile, dada leo amebadilika, hali yake kidogo anaonekana anarudi katika hali yake. Sawa. Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo hapo tufanyaje kuhusiana na hili tatizo? Baadaye yule mganga akamwambia, bana, hapa kitu kilichokuwepo, sawa, kama ni vipi, kumbuka hawa watu wawili mjomba wako pamoja na kaka yako wameenda kwa mganga ambayo kimsingi mimi amenizidi nguvu sana. Lakini sasa tukijaribu kufanya mapambano naye, inawezekana hata tukaathiri maisha yetu wewe na mimi. Yaani wewe hadi na mimi tukaathirika. Kwa sasa ni mapambano ambayo haeleweki nani ambaye anaweza akashinda. Sawa, kwa hiyo sina uhakika sana kushinda vita hii. Ndio maana nilikwambia njia ya kuondoa hili tatizo ni kutoa mtu mmoja kafara, haya matatizo yote yakiisha. Lakini sasa kama nataka kwa ajili ya kupambana kuwazuia wale ni kazi ngumu sana, sababu mganga ambao amemwendea ni ana nguvu kunizidi mimi. Basi pale baadaye jamaa anasema kama amemwambia mganga pale, bwana mganga, kama itawezekana hapa tujaribu tukufanya vitu, tujaribu kuwazuia tuone itakuwaje. E bwana, mganga anasema akawa amechukua beseni akaweka maji ndani ya beseni na kisha Baada ya muda mfupi yule jamaa akawa anaoneshwa yule kaka yake na mjomba wake wapo kule kule. Yani kumbuka tokea matatizo haya yanatokea sasa yapata hasa wiki 2 na kuendelea, wale jamaa hawajawahi kurudi, wapo kule kule kwa mganga. Ina maana kule mganga wao aliwaambia wabaki mpaka wamalize shughuli, yani mpaka wamalize haja yao yote iliyowapeleka kule, ndipo ambapo warudi. Sasa basi kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana huyu jamaa, anakuambia nilikuwa nashangaa sana mjomba anaenda kule naye pia. Yani nitarajia labda kaka ndo akifanya vile vitu, sababu pale alitoka amekasirishwa. Sasa mjomba ukiangalia ni hahusika katika mali zetu sisi, hizi ni mali za watoto, lakini nashangaa mjomba naye pia anamuunga mkono yule brother anaenda. Kwa hiyo inavyoonekana kuna mihadi fulani ambayo yeye aliongea na yule kaka kwamba hizi pesa labda endapo akizicontrol na yeye pia atapewa kitu fulani. Naona ndo kipo hivyo. Hata mganga naye pia alisema kwamba kaka yako naye pia anataka sana utajiri wenu nyie, na yeye pia anataka baadhi ya mali azimiliki yeye. Kwa hiyo ndio maana na yeye pia kule anatia nguvu sana, ameenda na kaka yako kule anashiriki. Kwa hiyo basi kitu ambacho kilifanyika pale, yule mganga anasema akawa amefanya manini yake pale, akawa amefanya miujiza yake ambayo yeye mwenyewe anaijua. Anakuambia mganga alifanya vitu vya ajabu kama unavyofahamu kwa waganga ambao washaenda kwenda. Najua baadhi mnaosikiza hii video mmeshawahi kwenda kwa waganga na mnajua huwa wanavyofanyaga. Kwa hiyo mganga anasema akawa amepambana pale, akawa amepambana, mwisho wa siku akashangaa tu zile beseni linapasuka. Ile beseni likawa limepasuka, afu maji yote akamwagika pale pale, afu mganga akajikuta amelala chini. Sawa, amelala chini afu aelewe kitu ambacho kimetokea. Yule jamaa naye pia kwa ule mstuko akashangaa mganga amedondoka chini, beseni limepasuka, maji yamemwagika. Akashangaa sana, hakuweza kufanya kitu chochote pale, kumshika mganga kufanyaje. Akabaki anajiuliza hapa niondoke au nifanyaje? Baadaye kama dakika 2 hivi mganga akawa ameinuka. Ameinuka mganga anasema, "Eh, I say hii ni kazi ngumu sana." Umeona, ameangalia pale ile hali beseni limepasuka, maji yamemwagika. Anasema hii ni hali ngumu balaa. Mimi ninachotaka nikuambie hapa, twende kwanza tuache. Anasema kwamba twende kwanza tuache, baadaye nitakaa na mizimu yangu ili wanielekeze vizuri, baadaye tena nirudie hii kazi, lakini kwa saizi hapana. E bwana, akwambia yule mganga kama mwambie yule jamaa kwa kuwa beseni limepasuka na maji yamepasuka na kinachoendelea wakifahamu. Kwa akasema ngoja kwanza tusubiri, endapo baadaye pia naweza nikarudia tena. Basi pale akamwambia mganga, ni shilingi gani, shilingi ngapi hii huduma ambayo umenifanyia hapa? Mganga akamwambia weka shilingi 500 kavu katika kile kikombe pale. Akamwambia kazi yote uliofanya 500 tu. Yeye pale alikuwa na shilingi 10,000, akasema 10,000 hapa, akasema hapana, weka 500 kavu. Jamaa akaamua kutoka kwenda kutafuta change ya 10,000 pale nje. Alipoenda kutafuta change ya 10,000 kule kule, baadaye akampelekea 5,000 kavu tu, akaweka katika 500 kavu katika ile sehemu ambayo alielekezwa aweke. Akaweka, baadaye jamaa akawa ameondoka, kwa maana kwamba ameambiwa kesho yake aje. Aisee, alivyoondoka yule mdogo mtu, anasema ndoka tu vivie kwa mganga, anatembea anafikia karibia na ile gari ya sehemu ambayo kapaki pale pale, akashangaa tu amejikwaa kwenye sehemu ambayo hata hajui kwamba imekuwaje. Akajikwaa. Baada ya kujikwaa pale pale, anashangaa anaona kabisa mabadiliko, mguu unauma kweli wa kulia. Baada ya hapo akawa ameingia kwenye gari, hakujali ile hali. Amefika nyumbani, anamkuta dada yake yuko katika hali shwari, amerudi katika hali yake ile ile ya uzima. Aisee, alishukuru sana. Na bila kujiangalia vizuri, akawa amejiona maumivu wa mguu bado anazidi, yanaendelea kuzidi mguu, akabaki ameshangaa. Sasa dada amepona, mimi ina maana mimi ndio homa imenianza. Akashangaa sana. Kwa hiyo dada yake alikuwa tayari ashabadilika, amerudi katika uzima. Baada ya pale akamkuta dada yake, anasema wakaanza kuongea pale. Dada yake naye pia alikuwa anashangaa, akamuelekeza hali halisi tokea ile siku, na akamwambia baada ya kumzika yule mdogo wetu, wewe baadaye ukawa umeanza hii homa. Anasema mdogo wangu yuko wapi, ambaye ni kaka yao wa pili. Anasema yeye hajarudi mpaka leo pamoja na mjomba wako kwa mganga. Sawa. Baada ya kukaa muda mfupi pale, yule dada akasema bana, kuanzia leo mimi haya masuala ya mali, akamwambia mdogo wangu yule dada, kuanzia leo mimi haya masuala ya mali mimi sitaki. Yaani kama nyinyi mtagawana, mtajua wenyewe mtagawanaje, mtajua wenyewe, mimi sitaki mnishirikishe hata kidogo. Na sasa hivi kesho nataka nifunge safari, nataka niondoke niende kwa bwana wangu. Haya alionikuta tayari, nashukuru Mungu kwa uzima huu, nikiwa na mimi tayari nishafariki. Kwa hiyo masuala ya mali mimi tena siyataki. E bwana, ile siku haikuisha, walipokea taarifa kwamba yule kaka yao kule kwa mganga pamoja na mjomba wao, mjomba wao ameathirika vibaya mno. Sawa? Yaani lakini kaka wao amepoteza maisha. Mjomba wao ndio ambaye alirudi kuja kutoa taarifa akiwa analia. Anasema bana, kaka yenu bana amepoteza maisha. Yule jamaa akajidai kama hafahamu kitu ambacho kinaendelea, yuko wapi? Akawa ametoa ukweli wote kwamba sisi tulikuwa kwa mganga hivi na vile. Kaka wao sasa amerudi pale, alikuwa ni mtu mmoja ambao kama amepinda mkono, yani ameathirika na kile kivangati ambacho kilitokea kule. Kumbe basi wakati anafanya yule matibabu kule Bagamoyo, yule mganga alijiona kwamba hajaweza, kumbe kwa asilimia fulani alikuwa amefanikiwa. Sawa. Sasa basi baada ya kutoa hiyo taarifa ya mazishi, akasema basi msiba utaletwa siku ya pili kwa ajili ya kuendelea na masuala ya mazishi.
Sasa basi, kitu ambacho kiliendelea.